Sekta moja lazima iwe na spill off effect kwa sekta nyingine. Leo kwa mfano tunazungumza hapa, kuna uwanja wa ndege wa Kia pale unafanyiwa marekebisho. Tuna uwanja wa ndege umejengwa Chato kule, hatuutumii kama inavyotakiwa. Uwanja wa ndege wa Mwanza uko unapigwa kelele na waheshimiwa wabunge hapa, na mimi naujua, nimeutumia nikiwa DC Mwanza pale. Unatakiwa ukamilike, ufanye kazi vizuri. Hatujamaliza hapo, leo tunataka uwanja mwingine, tuna uwanja wa ndege Msalato hapa tunajenga. Hatujakamilisha leo tunataka tuanze uwanja mwingine wa ndege kule Serengeti. Are we thinking right? Kiuhalisia kweli? Alafu yale maboresho tuliyofanya pale Kia ya runway na nini na VIP, yale maboresho ambayo tumefanya uwanja wa ndege wa Arusha, alafu matokeo yake mkienda kujenga uwanja wa ndege Serengeti pale, mnataka mtalii ashuke pale alafu aondokee hapo hapo. And then huo uchumi ambao unasisimua watu kutoka Kilimanjaro kwenda Arusha, kwenda Karatu, kwenda Makuyuni, kwenda Mto wa Mbu, kwenda wapi mpaka Wavuko, kutokea alafu iweje?
Taarifa.
Mheshimiwa Nassari, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Tena kumpa tu taarifa Mheshimiwa Nassari. Kwanza, kuendeleza miundombinu ya kimkakati ni mpango madhubuti ambao unapendwa kuungwa mkono ili kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa kiuchumi na kuweza kufikia malengo ya Dira 2050 ambayo tumejiwekea. Lakini pili, naona akifanya sana reference na uwanja wa ndege wa Serengeti. Nimpe taarifa tu kwamba kwa tafiti ambazo zimefanywa, uwanja wa ndege wa Serengeti kwa kutumia tu zile airstrip za sasa hivi za Mugumu una miruko mingi sana kuliko hata viwanja ambavyo vimekamilika, na kwamba ukijengwa uwanja wa kimataifa wa Serengeti unaenda kuleta fedha nyingi ambazo zitatumika kuendeleza miundombinu mingine Tanzania.
Asante Mheshimiwa Nassari, unaipokea taarifa hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Esther?
Mwenyekiti, nashukuru na mheshimu sana Mheshimiwa Esther Matiko. Na mimi sio mbobevu wa kukataa taarifa za watu, ile nitaiboresha tu. Napenda nimwambie Mheshimiwa Esther Matiko, nimjulishe tu kwamba wakati wanataka uwanja wa ndege pale Serengeti akae akijua hapo hapo Serengeti kwenye wilaya hiyo moja, ayo afahamu tu, mimi nimekuwa mkuu wa wilaya kule. Kuna uwanja Kogatende, kuna uwanja Seronera, kuna uwanja Lobo, kuna uwanja Kusini, kuna uwanja Kirawira, kuna uwanja, zote ni viwanja vya ndege viko kwenye wilaya hii moja, ni airstrip ambazo zinasema.
Mwenyekiti, taarifa.
Sasa mkisema kwamba
Taarifa.
Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa mwenyekiti, taarifa.
Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa mwenyekiti, taarifa.
Itakuwa taarifa ya mwisho hiyo.
Mheshimiwa,
Ngoja Mheshimiwa Waitara, ngoja Mheshimiwa Waitara atutoe taarifa kwa
Mimi hata hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, umefanya vizuri, mimi ndo senior hapa.
Niko hapa Mheshimiwa. Mheshimiwa Waitara, Mheshimiwa Waitara, aliyepewa kutoa taarifa ni Mgore kule kule, mama wa Serengeti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naam.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Nassari, viwanja anavyoviongelea vya Serengeti ni airstrips, sio viwanja vya ndege. Pili, uwanja wa ndege wa Serengeti ni uwanja ambao tumeinadi ilani yake ya 25-30. Kwa hiyo au intervene na viwanja vya Arusha wala vya Kilimanjaro, na ndio maana kiwanja cha Kilimanjaro kinapokea watalii wengi na manufaa yake yanazunguka Tanzania nzima. The same same kwa uwanja wa Serengeti.
Asante Mheshimiwa Nassari, unapokea taarifa hiyo.
Mwenyekiti, nimesema kwamba sio nia yangu kulumbana na waheshimiwa wabunge, lakini lazima tukifanya kitu huku ndani kimfanye kila mradi kimkakati. Kwa mfano nikuulizie tu mwenyekiti.
Naomba uendelee na mchango wako.
Ndio naendelea mwenyekiti na mchango wangu.
Umepokea taarifa lakini?
Sipokei mwenyekiti.
Aya, endelea na mchango.
Naendelea vizuri sana. Nachokisema ni kwamba ni ukweli zile ni airstrips. Na tunachotaka kujenga bali ni uwanja wa ndege wa kimataifa. So I understand, mimi ni mtu kwenye sekta inaelewa vizuri sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Najaribu kusema kwamba lazima kila kitu tunachokitengeneza kwa namna
Mwenyekiti, taarifa.
Mwenyekiti, taarifa.
gani. Kwa mfano,
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa, tuelewane.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
uwanja wa ndege wa Mwanza.
Mheshimiwa Nassari, hebu subiri. Mheshimiwa, kwenye suala la uwanja wa ndege wa Serengeti sipokee taarifa zaidi. Naomba uendelee na mchango wako, achana na hiyo hoja.
Mwenyekiti, naendelea. Ningewashauri watu wa mkoa wa Mara kweli kama wanataka kusisimua sekta ya utalii kwenye eneo lao, huko mpango ambao umeletwa na serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, na ndio maana serikali ikaenda ikalipa watu mabilioni ya fedha over 50 billions pale Nyatwali. Lengo lilikuwa ni kuunganisha mbuga ya Serengeti na Ziwa Victoria, ambayo tayari serikali imelipa mafedha ya kutosha.
Na baada ya hapo ilikuwa ni lengo ni kuifungua ile korido kule, tuvutie wawekezaji wajenge mahoteli ziwani, mtu ajisikie yuko ndani ya hifadhi ya Serengeti lakini yuko ndani ya ziwa. Sasa matokeo yake tumelipa bilioni 50 pale, tumeacha mgogoro pale, baada ya kutetea wananchi wao wamalize kulipa wale warodai fidia wachache pale, ili serikali iingize kuwekeza pale, uchumi uweze kusisimka ule kwenye sekta ya utalii, wanakimbilia kwenye airport. Nataka niwaambie ni ukweli, naweza mkajenga airport pale, lakini nataka niulize swali leo hii, wakitua watalii pale Serengeti, hivi kuna mahoteli mangapi ya kuhost wageni pale?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee. Lingine, point yangu ni moja tu, kwamba sekta yetu ya utalii tukiwekea mkazo tukaenda nayo kimkakati, kistratejia, watu wa mkoa wa Mara watanufaika, watu wa kaskazini watanufaika, watu wa Mwanza ambao uwanja wa ndege unaweza ukatumika kama wa kimataifa wale kupokelea ukanufaika. Na lengo lilikuwa ni kwamba mtalii akitoka Serengeti, mwenyekiti natoa elimu kwa niache, mtalii akitoka Serengeti tumuongezee siku za kukaa kule ndani, akitoka pale aingie pale Nyatwali afanye beach tourism na sports tourism, akitoka hapo
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Nassari,
apande speedboat aende moja kwa moja mpaka Burigi Chato.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Akitoka Burigi Chato atembee kwenye hifadhi ile Mkabuhela, arukie kwenye uwanja wa Chato Airport, aondoka anaenda Zanzibar, anakwenda wapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa inaruhusiwa kwa mujibu wa kanuni.
Mheshimiwa Nassari, naomba utulie.
Tunafungamanisha vitu vyetu.
Namba moja, muda wako umeisha. Kwa hiyo naomba ukae chini. Unga mkono hoja na ukae chini. Pili, mtoa taarifa, muda wa mchangiaji umeisha.
Malizia jambo moja la mwisho mwenyekiti, nikae kwa sababu naona nimeingiliwa sana tafadhali.
Tumalizia dakika moja, tumalizia.
Mchango una maana dakika moja. La mwisho, kuna jambo lilizungumzwa hapa ndani la masuala ya stika za TRA na kampuni inaitwa Sispa. Na watu wakawa wanasema kwamba inabidi wawe waondoke, wafanye nini, waachie watu wengine, tuanze kutangaza upya, tufanye nini. Mwenyekiti, wazungu wanakuambia hivi, don't fix it if it's not broken. Ukiangalia fees ambazo zinachajiwa kwa nchi zetu za Afrika Mashariki za stika, mwenyekiti,
Taarifa mheshimiwa. Taarifa mheshimiwa. Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Nassari, muda wako umekwisha.
and I have statistics na data.
Maka
Nimalizie.
Taarifa.
unarudi kule kule. Muda wako umekwisha.
Don't fix it if it's not broken. Tukae na wale watu chini, tuzungumze nao kwenye makubaliano ya mkataba, wajenge kiwanda ndani ya nchi, tutoe ajira kwa watu wetu,
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa mwenyekiti.
Naomba ukae,
bei ya stika
Taarifa
muda
hapa, ili mambo yaweze
mwenyekiti.
wako umeisha, naomba ukae chini.
kwenda. Lakini tukiamua tu kwamba
Asante. Tunaendelea. Nilimwita Mheshimiwa Zakaria Paulo Aisai, Mheshimiwa Boniface Getere atafuata, Mheshimiwa Ali Haidari Madeweya ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, chukue nafasi hii kwanza kwa namna ya pekee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa baraka zake kwangu mimi, kwa taifa langu na kwa Tanzania kwa ujumla. Mwenyezi Mungu wa heri ametujalia siku hii ya leo na nafasi hii na wakati huu katika taifa letu. Hii ni nafasi adimu sana.
Mheshimiwa Aisai, samani, naomba ukae chini. Waheshimiwa wabunge, bahati mbaya mjadala ulikuwa mkali, lakini nia yangu ilikuwa ni watangaze wageni kusudi tuwaruhusu watoto waondoke. Waheshimiwa, tuna wageni ndani ya ukumbi wetu ambao wametembelea kwa ajili ya mafunzo. Wageni wanafunzi 160 na walimu 11 wa shule ya msingi awali na msingi Kilimani kutoka jijini Dar es Salaam. Tuwaone, karibuni sana kwa kujifunza. Lakini tuna wanafunzi 106 na walimu 14 kutoka shule ya awali na shule ya msingi Macedonio kutoka jijini Dar es Salaam. Karibuni sana.